Mambo vipi?
Fresh kabisa, na awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Japokuwa leo siku kwa wana Simba baadhi yao imekuwa siku mbaya kwa kushindwa kwenda Morogoro kwa ajili ya hamasa.
Mpaka sasa hivi ni alfajiri na umefika hapa mapema kabisa, lakini haujafanikiwa kwenda. Unahisi nini ambacho kimepelekea, labda ni utaratibu mbovu au ni nini hasa kimepelekea wewe umeshindwa kufika?
Kwa ufupi lazima tuseme tu utaratibu ni mbovu na viongozi wamekosea kupanga utaratibu. Kwa sababu unapopanga utaratibu lazima ujue kwamba unachokipanga ni nini. Leo hii useme hamasa kwamba utakwenda kufanya kwenye ndege, watu waelekee Morogoro kupitia ndege. Na wengi wao asilimia kubwa hawajawahi kupanda ndege. Lazima watajaa watu wengi kwa ajili ya kwenda kuiona ndege, mwisho wa siku utaonekana wamekuwa mzembe. Asilimia kubwa ya wana Simba ambao tumekuja hapa wengi wao hatujawahi kupanda treni ya umeme, sababu hatujapata fursa ya kwenda Morogoro. Leo hii unawaalika fursa ya kwenda Morogoro alafu unakodi mabehewa matatu. Yaani ni kitovu, yani kitovu cha uzembe. Mimi naamini wangekodi kosa 70 ambazo anazisema ziko kule, hata mwana Simba mmoja hapo singemuona kubaki. Tungetoka na kosta ambazo wao wameziweka na tungerudi nazo, kwa sababu kwenda na kurudi ni 13,000. Kwenda na kurudi ni 26,000. Ukipiga hesabu ya kosa na maana unaweza ukalipa hata kwa 22,000. Unanielewa kwamba tungekwenda wote na tungerudi wote. Lakini kitendo cha kusema kwamba tunakodi treni na mashabiki wengi hatujapanda, na ndio maana umekuta tunajaa hivi. Na hata hamasa moja iliyowahi kutokea kwamba tukajaa kama hivi, tunatoka labda tuseme tunatoka Mbagala tunaelekea Mbezi, hatujawahi kufika kama hivi. Huwaga tunakuwa wachache mara nyingi, lakini treni imetustua na ndio maana watu wengi unaona wamebaki hapa. Kwa hiyo viongozi wetu kwa uzembe huu lazima wajitokeze kutuomba radhi, lakini pia wametubagua hata mashabiki ambao tuko kwenye hamasa siku zote, wanagawa tiketi kwa kufahamiana na wala kujuana. Kwa hili bwana, kidogo kama mashabiki wa Simba limetusikia vibaya ambao tuko hapa tuliosalia. Lakini pia CEO amepita, mimi nikajua CEO baada ya kuona mazingira haya atafanya utaratibu hata wa gari. Bwana jamani, mchukue gari hata kiasi fulani, mchangie hata 10,000 10,000. Zitakazobakia tutalipa sisi kama viongozi, ili na nyinyi muende tukaungane na wenzetu. Kwa sababu hii leo ilikuwa babu kubwa. Mimi naamini tungekuja. Lakini pia wangeweka utaratibu kila mmoja ajilipie mwenyewe. Mimi naamini tusingekuwa tumejaa hivi. Kwa hiyo cha bure kimetuponza mashabiki wa Simba ambao tumesalia hapa.
Kwa hiyo unahisi uongozi umekosea kwa sababu labda ingewekwa kulipa mngelipa na mngeenda. Kwa hiyo kufanya bure ndio imepelekea haya.
Kufanya kwa bure ndio imepelekea mambo haya, kwa sababu hiki cha bure kila mmoja huwa anakifuata. Na ndio maana mwanzoni nikasema kwamba ingekuwa kama ni kiingilio, washabiki usingeona na hali hii, kwa sababu tumejaa na wengine wameondoka na bado wengine wanatengeneza mafungu ya kutaka kuondoka tena Morogoro. Unaona, kwa maana tuko katika hali ya wingi. Na hapo pili, kitu ambacho ametangaza kukifanya kuwa usafiri ni kitu kigeni kwa baadhi ya watu wakiwemo mashabiki wa Simba, na maana unakuwa upo katika wingi. Umenielewa? Treni ya umeme tukija kuangalia hapa naweza kupata hasa 60% kwamba wengi wao hawajapanda, waliopanda ni wachache. Kwa kile kitu kimetupa hamasa na kimewapa hamasa watu kwenda kuona treni nini ya umeme. Mimi naamini ingekuwa magari wala tusingejaa hivi. Kwa hiyo viongozi wetu kupitia hili wamebuki, japokuwa walikuwa wanatutengenezea mazingira mazuri, hawakuyatarajia haya. Lakini pia utaratibu wa tiketi ungegawika tangia jana. Unanielewa? Bwana, shabiki wa Simba kindakindaki unafahamika, ndio sehemu fulani tiketi yako utaikuta. Watu tungekuja kwenye tiketi tungechukua leo, hata tusingesumbuana. Lakini pia mabehewa yanaonekana ameondoka watu hamna, kwa sababu behewa amekodi tatu. Unapopewa tiketi ya kwenda kuskani pale, na maana tayari utaratibu unaharibika. Wangeweka mfululizo wa watu kuingia, unapofika kwenye behewa ndipo upembuzi unafanya sasa pale. Bwana, behewa hizo ataingia watu 100, unaingiza watu wako 100. Katika mabehewa matatu labda anaingia watu 50 50, unaingiza watu 50. Lakini ugawaji wa tiketi lazima kutakuwa na ubinafsi, na ndio ambacho kitu mwenyeje kimeendelea. Lakini ungeweka utaratibu huo, mimi naamini kila kitu kingekwenda sawa, na ungeweka utaratibu wa magari kama magari. Ina maana mtu angetoka hapa angeingia treni ya umeme moja kwa moja, bwana huyu anaingia tuko naye. Sababu wasingetuacha watu ambao tuko wengi. Kuna mimi, Kinyago, kuna wengine hapa na sisi ambao tunaonekana kila siku tupo tumeachwa kwa mfumo huo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa sababu hamasa hii tunajua ni hamasa ya kuelekea siku ya mnyama Simba Day. Unaambia nini mashabiki ambao wameachwa hapa na pengine wamekasirika kwa kutofika Morogoro?
Mimi ninachowaambia, Simba ni mali yetu. Simba ni mashabiki. Yaani ukisikia neno Simba ni mashabiki, wala sio mchezaji kiongozi. Mfano hai tulikuwa na mwenyekiti tu Ayageni kaondoka kaja Mo. Kwa maana viongozi ni watu ambao wanabadilika na kila kiongozi huwa ana tabia yake. Sisi mashabiki ndio wenye timu yetu. Tusiache Simba kwa sababu leo tumeacha hapa kwenye treni ya umeme. Tuungane pamoja, hamasa nyingine inakuja siku ya Jumamosi, tuungane kwa wingi huu twende Jumamosi. Lakini pia Tuikite kwa wingi kwa ajili ya kwenda kujaza Benjamin Mkapa. Tususie hili kwa sababu wenyewe wanasema mwanao akikunyea mavi kwenye mkono ukate mkono unasafisha unaendelea. Kwa hata hili tutajisafisha, viongozi wetu watuombe radhi kupitia hili, tujisafishe, tukutane kwenye hamasa nyingine tarehe 3 tukutane Benjamin Mkapa, na mimi kama shabiki mwenzao nawaita tuweze kukutana Benjamin Mkapa na mambo mengine yote yaendelee.
Bwana bro, asante sana.
Asante sana.
Bwana bro, mambo vipi?
Blaza, nashukuru Mungu. Mungu anasaidia. Lakini kauli ubaya ubwela tumeletewa kweli ubaya.
Ubaya umetokea
Ubaya umetokea haswa na viongozi wetu hawa. Huyo Chiko si hatumjui. Maana nimeongea mpaka sauti imenitoka. Kwani Chiko ni nani katika Simba? Tiketi 400 anakuja mtu saa 11. Sisi tumefika saa 9. Akiangalia sura anampa tiketi, anaondoka. Akija wewe mnampa tiketi, anaondoka. Kwa wengine sio watu wa Simba au vipi? Na uzuri wake sisi wastaarabu. Ingekuwa kama timu ya Yanga ile tushambeba tushaondoka naye. Lakini sisi tumetumia ustaarabu. Lakini kwa dua za Mungu tunatakia safari njema, wakafanye shughuli njema na wakirudi salama. Na sisi tunaondoka na basi la kwetu kama wanachama. Tunaondoka Morogoro. Watawahi wao, lakini sisi tutawahi tu. Tutawahi popote pale. Lakini mimi sasa na roho yani.
Bwana, pole sana.
Asante.